Msajili msaidizi alisema kwamba kama imetokea hivi, ina maana kule Zanzibar hakuna mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Utafanyika uchaguzi kwa ajili ya kukaa na kuwapitisha kuwachagua wawili kwa ajili ya kupitishwa. Inaonekana umeshuka chini, ni kama unataka kuondoka na hujakubaliana kilichotokea.
Ndio.
Sababu ni nini hasa?
Sababu ni kwamba haiwezekani kwamba kura zile, yani zile kura ziwe za watu wa bara, za Wazanzibari. Na hao watu wa bara waliopiga hizo kura mbili mimi nawajua. Nawajua. Kwa maana hiyo ni kwamba kulikuwa na kitu, mchezo umechezwa wa kufanya kwamba mimi nisipate nafasi ya kugombea, kwa sababu mimi ni mwiba kwa kule Zanzibar.
Unadhani mwiba kwenye eneo gani?
Mwiba wa kugombea urais, kwa sababu mimi CCM wananiogopa. CCM wananiogopa, lakini haijasaidia kwa sababu mimi nitakwenda kwenye shughuli za uchaguzi na nitakayemsimamisha nitakuwa na uwezo wa kuweza kumwambia gombea.
Umekuwa mwenyekiti kwenye chama kwa muda mrefu,
Na mimi ni miaka 15 tokea nimeanza hichi chama.
lakini pia harakati zako zinaonekana kuwa ni kubwa zaidi. Unadhani ni kitu gani ambacho kimesababisha haya yote?
Mimi najua, sitaki kumwaga mchele hapa. Mimi najua nani aliharibu hii. Mimi na akili. Na mimi sio mtoto mdogo wa siasa. Hichi kitu nakielewa. Tumefahamiana?
Huoni kama hichi unachokifanya unaweza ukakiharibu zaidi chama badala?
Na mimi nataka hichi chama kijenge zaidi. Na ndio maana nikawa transparency. Mimi siwezi kuficha uovu. Siwezi kuficha uovu. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba chama kinakuwa chama. Lakini sio chama kinakuwa mamluki.
Angalia kwa huku mwenyekiti, angalia kwa huku.
Tunapokuwa na chama mamluki, mimi siridhiki na hiyo hoja. Lazima chama kiwe chama kinachoweza kutetea shida za watu wa Tanzania. Umenielewa? Na haimaanishi kwamba labda mimi nikikosa kugombea urais, labda chama kitaweza kutetereka. Chama kitetereki. Chama kitaweza kufanya kazi yake vizuri, sababu uwezo wa kusema nao, hoja nazo. Na yule ambaye atasimama kwa ajili ya kutetea Zanzibar, nitakuwa na uwezo wa kumwambia fanya hili, fanya hili, fanya hili, na atafanya. Kwa sababu nini? Najua upinzani ni kitu gani. Sasa huu mchezo wa kuchezewa, watu wakaja wakaambiwa kwamba huyu msimchague kwa sababu huyu ataweza kutuletea dhiki. No problem.
Sasa mwenyekiti, umekuwa kiongozi mwenyekiti kwa na miaka 15 sasa.
Ndio.
Wewe unadhani kuna mtu tu pembeni anaweza akatoka na kuja kubadilisha msimamo wa
Mimi najua yupo. Sina haja ya kukwambia wewe. Mimi najua yupo. Mimi sio mtoto mdogo nakwambia.
Ni nani? Tuambie ni nani?
I know.
Tuambie ni nani?
Naam, huyo ni
Najua kwamba kuna mtu alichezesha mchezo huu makusudi kwa nia ya kuniharibia mimi. Lakini mimi bado naendelea kukwambia mimi ngogo. Mnamwiba juu ya mgongo huku. Ukinimeza unakufa tu. Umenielewa?